Kwa zaidi ya mwezi mmoja unusu, watahiniwa wa darasa la 8 wamesalia bila jawabu kuhusu shule watakazojiunga nazo baada ya Wizara ya Elimu kuchelewesha shughuli hiyo. Kawaida uteuzi wa kidato cha kwanza huanza ndani ya majuma mawili baada ya matokeo kutolewa. Sasa kamati ya maafisa wakuu kutoka Wizara ya Elimu na ile ya mawasiliano wakikusanyika Naivasha kuwateua watakaojiunga na shule mbalimbali nchini. Kulingana na takwimu za watahiniwa wa KCPE mwaka 2019, yani wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza Januari mwaka uliopita, kuna nafasi angalau milioni 1,075 za kidato cha kwanza. Shule za kitaifa zikiwa na nafasi 33,000 zikiwa na uwezo kuwaalika wanafunzi kutoka pande zote za nchi. Shule za maeneo nazo ambazo zina uwezo kuwaalika wanafunzi kutoka kaunti zao na kaunti jirani zina nafasi 184,000. Shule za kaunti zinazoalika wanafunzi kutoka kaunti zao nazo zina nafasi 188,000. Wengi wa watahiniwa wakipata hifadhi katika shule za kaunti ndogo, nyingi zake shule za upili za kutwa zilizo na nafasi 669,000. Na japo Wizara ya Elimu mwaka uliopita ilitangaza kuwa ilikuwa imefanikisha mpango wa 100% ya watahiniwa kujiunga na shule za upili, kuna baadhi ya wanafunzi hawajulikani waliko, wengine wakijiunga na shule mbalimbali za kiufundi. Mwaka huu wanafunzi milioni 1,179 walifanya mtihani huo. Ikilinganishwa na nafasi zilizotolewa mwaka uliopita, huenda watahiniwa 103,900 wakakosa nafasi shuleni ikiwa Wizara ya Elimu haitazidisha idadi ya wanafunzi katika shule mbalimbali. Wengi wa wanafunzi hasa waliotia fora katika mtihani wa KCPE sasa wakitarajia kujiunga na shule wanazozipenda. Kulingana na tamaduni za miaka michache iliyopita, watahiniwa wote wanaopata alama 400 na zaidi hujiunga na shule za kitaifa, ila sio wakati wote wanapata shule walizopendelea. Watahiniwa 8,091 walipata alama 400 na zaidi. Kawaida wanafunzi 10 bora, yani wavulana watano na wasichana watano kutoka kila wilaya au kaunti ndogo hutengewa nafasi katika shule za kitaifa walizopendelea. Mwaka 2019, maafisa wa Wizara ya Elimu walitatizika kutoa nafasi kwa wanafunzi hasa katika shule tajika, kwani kuna wengi waliomba nafasi hizo. Kwa mfano, kutokana na mtihani wa KCPE mwaka 2019, zaidi ya wasichana 111,000 waliomba kujiunga na shule ya upili ya Pangani. Pangani wakati huo ilikuwa na nafasi 336 pekee. Mwaka huo huo wanafunzi 83,000 walitaka kujiunga na shule ya wavulana ya Alliance. Shule hiyo ilikuwa na nafasi 384 pekee. Nao wanafunzi 49,000 walitaka kujiunga na shule ya Kenya High licha ya kuwa kulikuwa na nafasi 336 pekee. Maafisa wa elimu wakilazimika kuwapa wanafunzi nafasi katika shule ambazo hawakuchagua.
You select Pangani and then you select Kenya High School. I can't call my children stupid, but they are not wise. Yet you are supposed to select 11. So when you have already committed suicide yourself, we shall place you where you did not choose.
Wanapofanya uteuzi wa kidato cha kwanza hasa katika shule za kitaifa, maafisa wa elimu watahitajika kuzingatia alama za watahiniwa, mapendeleo yao katika orodha ya shule walizochagua, nafasi zilizoko katika shule na muhimu, kuwezesha utangamano wa kitaifa kwa kuhakikisha kila ukanda wa taifa unawakilishwa katika shule hizo tajika. Changamoto nyingine ikiwa ni vipi wizara itahakikisha usalama wa kiafya wakati wa janga la korona, ambapo umbali wa wanafunzi ulipendekezwa shuleni. Shule za mabweni zikipata changamoto ya nafasi zenyewe na umbali. Sam Gituku, runinga ya Citizen.